Rafiki wa faida, hivi ni vifaa vitano vya teknolojia ambavyo unapaswa kuwa navyo mwaka 2026. Teknolojia inaendelea kukua kwa kasi sana kila mwaka. Vifaa vipya vinatengenezwa ili kurahisisha maisha yetu, kuongezeka usalama na kuboresha kazi zetu za kila siku. Lakini swali ni hili, ni vifaa gani vya teknolojia ambavyo vinapaswa kuwa navyo kwa sasa? Katika video hii nitakuonyesha vifaa vitano vya teknolojia ambavyo unafaa kuwa navyo kwa sasa. Baadhi ya vifaa hivi vinaweza kuboresha afya yako, kazi zako au hata burudani yako. Hakikisha unaangalia hadi mwisho kwa sababu namba 1 ni kifaa ambacho watu wengi wanakitaka sana. Namba 5, wireless earbuds. Wireless earbuds zimekuwa maarufu sana kwa sababu ya urahisi wake. Faida zake ni kwamba hazitumii waya, sauti nzuri, rahisi kubeba popote pale. Baadhi ya earbuds bora zinapatikana kutoka kwa kampuni kama Samsung na Apple. Ni kifaa kizuri kwa kusikiliza muziki, kupokea simu au hata kuangalia video bila usumbufu. Namba 4, smartwatch. Smartwatch ni zaidi ya saa ya kawaida. Inaweza kukusaidia kwenye mambo mbalimbali kama kupima mapigo yako ya moyo, kufuatilia hatua zako za kutembea, kuonyesha taarifa zako za simu. Baadhi ya smartwatch maarufu ni kama Apple Watch na Samsung Galaxy Watch. Namba 3, power bank. Moja kati ya matatizo makubwa ya smartphone ni kuisha chaji kwa haraka zaidi. Power bank inaweza kukusaidia kuchaji simu popote ulipo, kusafiri bila wasiwasi wa betri kuisha chaji, kuchaji vifaa vingine kama earbuds au smartwatch. Ni kifaa muhimu sana kwa watu wanaotumia simu sana. Namba 2, portable Bluetooth speaker. Kama unapenda muziki au burudani, Bluetooth speaker ni kifaa kizuri sana kuwa nacho. Faida zake ni kwamba zina sauti kubwa na nzuri, rahisi kubeba, inaunganisha haraka na simu. Kampuni kama JBL na Sony zinatengeneza spika zenye ubora mkubwa zaidi. Lakini pia kuna makampuni mengine ambayo pia yanatengeneza spika nzuri, unaweza kununua kule kwa gharama nzuri kabisa. Namba 1, smart home device. Hiki ndicho kifaa kinachokuwa maarufu sana duniani kwa sasa. Smart home device inaweza kuwasha taa kwa sauti, kudhibiti vifaa vya nyumbani, kukusaidia kupata taarifa kwa haraka. Mfano wa vifaa hivi ni Amazon Echo na Google Nest Hub. Teknolojia hii inaendelea kukua na inaweza kubadilisha kabisa jinsi tunavyoishi majumbani. Na hivyo ndivyo vifaa vitano vya teknolojia ambavyo unapaswa kuwa navyo kwa mwaka 2026. Sasa naambie kwenye comment hapo ni kifaa kipi kati ya hivi ungependa kuwa nacho zaidi au ni kipi ambacho mpaka sasa unacho. Usisahau kulike video hii, kusubscribe pamoja na kushare. Tutaonana kwenye video inayofuata.